Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco kwa barua binafsi Motu Proprio Fidem Servare, yaani kulinda imani, amefanya mabadiliko makubwa kwenye Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa kwa kutenganisha muundo wa baraza. Kwa sasa kutakuwa na vitengo vikuu viwili. Kitengo cha kwanza ni cha mafundisho sadikifu ya Kanisa na kitengo cha pili ni cha nidhamu. Kila kitengo kitakuwa na katibu wake. Kitengo cha mafundisho tanzu ya Kanisa kitajihusisha na masuala ya imani ya Kanisa pamoja na kanuni, maadili na utu wema. Kitengo hiki kitajielekeza zaidi na masuala ya nidhamu yaliyotengwa maalumu kwa ajili ya Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa, na kutakuwa na ushirikiano mkubwa na Mahakama Kuu ya Kitume iliyoanzishwa kwa madhumuni haya. Baba Mtakatifu Francisco katika barua binafsi Motu Proprio Fidem Servare, yaani kulinda imani, anasema kulinda imani ni kigezo muhimu sana kinachopaswa kufuatwa ndani ya kanisa, dhamana inayotekelezwa na Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa kama ambavyo imeendelezwa na viongozi wakuu wa kanisa waliomtangulia. Mtakatifu Paulo wa Sita aliwahi kufanya mabadiliko makubwa kwenye baraza hili katika barua yake binafsi Integrare Servanda, na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika katiba ya kitume Pastor Bonus inayofafanua malengo na majukumu yake katika maisha na utume wa Kanisa. Baba Mtakatifu Francisco kwa kusoma alama za nyakati amefanya mabadiliko makubwa kwenye muundo wa baraza na hivyo kuwa na vitengo vikuu viwili vitakavyokuwa na makatibu wake wakuu, makatibu wa ambata na wakuu wa ofisi. Kitengo cha mafundisho sadikifu ya kanisa kitashughulikia masuala ya imani, kanuni, maadili na utu wema. Kitengo hiki kitakuwa pia na dhamana ya kuboresha akili na urithishaji wa imani kama sehemu ya uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda. Ni kitengo kitakachokuwa mstari wa mbele ili kukabiliana na changamoto za maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Kitengo hiki kitahariri nyaraka mbalimbali zitakazokuwa zinachapishwa na mabaraza ya kipapa, machapisho yenye utata wa kiimani na maoni yanayokinzana na imani ya kweli. Kitengo hiki kitakuwa na dhamana ya kuanzisha mchakato wa majadiliano katika ukweli na wazi na makundi haya tata na kuangalia jinsi ya kurekebisha hali na mitazamo kama hii mintarafu sheria, kanuni na taratibu zinazobainishwa na Ajendi Ratio in Doctrinum Examine. Kitashughulikia pia masuala yote yaliyobainishwa kwenye katiba ya kitume Anglicanorum Coetibus pamoja na masuala ya sakramenti ya ndoa mintarafu sheria, kanuni na taratibu za Privilegium Fidei, yaani upendeleo wa imani. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema kitengo cha nidhamu kitajielekeza zaidi na masuala ya nidhamu yaliyotengwa maalumu kwa ajili ya Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa, na kutakuwa na ushirikiano mkubwa na Mahakama Kuu ya Kitume Segnatura Apostolica iliyoanzishwa kwa madhumuni haya kwa kushirikiana na idara na vikao maalumu. Ni kitengo kitakachojielekeza zaidi katika masuala ya malezi na majiundo kwa wadau katika sheria za kanisa ili kuzifahamu na hatimaye kuzitekeleza kikamilifu. Kitengo kitakuwa na pango hifadhi za nyaraka na kitaendelea kusimamia na kuratibu pango hifadhi za nyaraka za Baraza la Kipapa la Sant'Ufficio na Indice. Barua binafsi ya Motu Proprio Fidem Servare, yaani kulinda imani, inaanza kufanya kazi rasmi kuanzia tarehe 14 Februari 2022 baada ya kuchapishwa kwenye gazeti la L'Osservatore Romano na Acta Apostolicae Sedis. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa ufupi hayo ndiyo yaliyobainishwa na Baba Mtakatifu Francisco kwa barua binafsi Motu Proprio Fidem Servare, yaani kulinda imani. Kukunogeshea yote hayo ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.